Habari za Raila kujiondoa kwa mdahalo ama presidential debate ambayo itakuwa Jumanne umeshangaza wengi kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba Raila angejiondoa. Lakini mbona Raila ajiondoe kwa wakati huu? Haya, hizi ni sababu mbili kubwa ambazo zimefanya Raila ajiondoe. Na akijiondoa, watu wa Kenya Kwanza wanasisitiza kwamba alisema hawezi akaargue na opposition, kumaanisha yeye ni serikali, alafu Ruto ni opposition. Whether ni mambo ya kesho anaongea ama ni mambo ya saa hii, hilo ni jambo la kungoja tuone kama litatendeka na kivipi. Kwa hivyo Raila is banking so much on the government support. Kumbuka Oburu Odinga alisema Raila amekuwa anashinda, the only kitu alikuwa anakosa ni system. Sasa saa hizi Raila ako na system, Raila ako na deep state, na kama Uhuru alishinda 2013 kwa kuenda debate late na akashinda 2017 bila kuenda debate, inaonekana labda amemchorea Raila akamwambia kwamba hata usipoenda debate bro, tuko na wewe. Kwa hivyo he is banking so much on the government. So government iwe kama uko kwa serikali uhitaji kuenda debate. Debate ya nini? Serikali iko na wewe. So hakuna haja na mambo na debate, hiyo inakaa tu. Achana na. Lakini la pili ndilo muhimu zaidi kwamba Raila alipania kwamba wangeshinda game ya nyumbani, alafu na yeye aende ashindwe na Ruto game ya away. Lakini bila kulienda, aliangalia akaona Karua ndiye alikuwa mchezaji wa nyumbani, ndiye alikuwa striker, Rigathi Gachagua alikuwa goalkeeper. Kwa hivyo Martha Karua alikuwa aende afunge Gachagua amkiwa amelala hoi, amepigwa chubu, mbao imeingia. At least tukienda mdahalo wa pili ambao ni wa marais, Azimio wakuwe wako na mbao 1-0. Kwa hivyo Ruto akienda apige Raila bao 2 ama bao 1.5 itakuwa draw, ama hata akishindwa sio mbaya, kwa sababu alijua tu atashindwa na Ruto. Ruto ukimwangalia, this is a man who is very eloquent, very wonderful articulation, very good negotiation. This is a man who is an escapist. Huyu ni mtu ambaye you cannot kneel him down with any point. Eti you'll corner Ruto over anything. No, you can't. He will always twist you around, akuzungushe upate kizunguzungu, akuache umezimia na point, aambie Wakenya vile wanapenda kusikia. Here, remember, it is not appropriateness of the answer that matters, but how well it is received by the citizens. Ikuwe uongo, ikuwe ukweli, ikuwe ni chuki, ikuwe ni nini, muhimu ni wananchi wataichukulia namna gani. And Ruto is very good at twisting and making the people believe that he is right. So, this is a very shrewd man. So kuweka Raila na Ruto, that is not being fair to Raila. Hapana, Raila is not a good debater. Raila has points. But when it comes to debate, when it comes to responding to the point, huyu Raila ambaye Ruto amesema ni yeye amepandisha bei, ameangusha serikali na ameshindwa kujiondoa hapo. Huyu Raila tunamuonea huruma, lakini angewezana. Yeye alikuwa anajua hawezani, na kwa hivyo alijua tutashindwa. Kwa hivyo kama tutashindwa, Martha Karua alikuwa ashinde, alafu na yeye akuje ashindwe. Kwa hivyo ilikuwa ni Martha Karua aende asafishe randa, alafu Raila akuje achafue randa, alafu ibalance, tuende hivyo. Kwa hivyo kama Karua alichafua randa, hakuna namna ingine, hawangesaidiwa vingine. Hivyo Raila alisema, alifanya sisi tuko sawa na yeye, hakuna kuenda, wacha ongee na watu, sisi tutasikiliza, na wale wana watu wa Ruto naye watamsikiliza. Hivyo itakuwa draw 1-1. Followers wa Raila watamfuata mahali atakuwa anaongea, followers wa Ruto watamfuata mahali alikuwa anaongea, na hiyo game itaisha 1-1. Badala Ruto Raila aende apigwe 2-0 na Raila na Ruto. Huyu jamaa Ruto ni hatari bwana. Mdomo. Ay. Raila hawezi shindana na yeye. Hivyo Raila amefanya iko sawa na tunakubali.